Ni Jumatatu Juni 28. Jina langu ni Zawadi Machibya na kukaribisha tena katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu. Hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu. Yeye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema i kinywani mwako. Neno letu la msingi linatoka katika waraka wa Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 13, nalo linasema, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 17, katika kitabu cha Kutoka 17, Biblia inatuonyesha kwamba Waamaleki walikuja kwa moja ya maadui wakubwa wa Israel katika vipindi vya mwanzo vya historia yao. Kwa hiyo Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Rejea Kutoka 17 mstari wa 9. Na Kutoka 17 mstari wa 10 inasema, basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Waamaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Wakati vita ilipoendelea kuwa kali, Haruni na Huri wakagundua kuwa kila wakati Musa alipoinua mikono yake juu, wana wa Israeli walikuwa wanashinda, na wakati aliposhusha mikono yake chini, Waamaleki walishinda. Biblia inasema, lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Rejea Kutoka sura 17 mstari wa 12. Matokeo yake Yoshua akiongoza jeshi la Israeli akawaangamiza Waamaleki. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Rejea Kutoka sura 17 mstari wa 13. Lakini walikwisha kushinda vita kutokea mlimani kupitia kuinuliwa kwa mikono ya Musa. Walidhibiti mambo duniani kutoka katika ulimwengu wa roho. Katika tukio la awali, Mungu alikuwa amemwambia Musa wakati wana wa Israeli wakiwa wanafukuzwa na Wamisri, wakafika mbele ya bahari ya Shamu, ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Rejea Kutoka 14 mstari wa 16. Lakini katika siku za Yoshua, ufunuo ulikuwa umesonga mbele, umepiga hatua. Ilikuwa kuhusu mahali ambako nyayo zako zitakanyaga. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Rejea Yohana sura ya kwanza. Rejea Yoshua 1 mstari wa 3. Ndio maana wakati ulipofika wao kuvuka mto Yordani, Yoshua hakuwa na haja ya kuinua mikono yake juu ya Yordani. Biblia inasema, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno, ndipo hayo maji yalishuka yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. Rejea Yoshua sura ya 3 mstari wa 15 hadi 16. Ahimidiwe Mungu. Katika nyakati zetu leo ni bora zaidi. Kitu pekee tunachotakiwa kufanya ni kuzungumza popote pale tulipo, na nguvu ya Mungu inaanza kufanya kazi kwa ajili ya miujiza kutokea kokote duniani. Nguvu iko kwenye kinywa chako. Neno li kinywani mwako, mamlaka iko kinywani mwako, kwa jina lililobarikiwa la Yesu Kristo. Hatuhitaji kupanda mlimani kama Musa. Tayari tuko katika mlima wa Mungu. Tulizaliwa huko, kwa kuwa Biblia inasema tumekwisha ufikiria mlima Sayuni. Rejea Waebrania sura 12 mstari wa 22. Mungu asifiwe milele. Maungamo. Kwa kinywa changu ninaendesha maisha yangu katika mwelekeo wa Mungu kwa ajili yangu, katika mafanikio, afya na wingi. Nakataa kushindwa, umaskini, magonjwa na chochote kilicho cha giza. Neno la Mungu ni nuru, na wakati ninapolizungumza Giza linaondolewa kabisa. Ushindi wangu na maisha yaliyojaa ushindi ndani ya Kristo ni ya uhakika. Utukufu kwa Mungu. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Yoshua mstari Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, neno linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Pia Mhubiri sura ya 8 mstari wa 4 neno linasema, kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyo wafanya nini? Na pia Marko 11 mstari wa 23 neno linasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Good.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.